Neema Yesu. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Baba, ninakuinua, ninakutukuza majira haya, wakati huu na muda huu, asubuhi ya leo. Wewe ni mwema na ni mwaminifu, Jehova Mekadishkem. Unitakase, unioshe kwa damu yako, Mungu wangu na Baba yangu, mfalme mwema. Heshima na utukufu na nguvu na mamlaka ni zako Bwana. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, hakuna mwanadamu anaweza kufananishwa na wewe. Kuzimu hata dunia kote wanakuogopa. Daudi akasema katika Zaburi ya 139 ya kwamba Bwana umenichunguza na kunijua, umejua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, hata ninapojipisha chini ya bahari, wewe uko Bwana. Nami ninaliitia jina lako asubuhi ya leo Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa uweza wako mwana wa Mungu, asante kwa sababu unastahili kuinuliwa, kutukuzwa na hata kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine njema. Wewe ni nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu wote ni kwa ajili ya kutupatia siku nyingine njema, afya ya mwili, afya ya akili. Kuna wengine wamelala hawakuamka, kuna wengine wamelalia kwenye mahospitali, na kuna wengine ambao wamechanganyikiwa kwa sababu ya maisha tu. Nami niko hapa nikitaka kufikisha ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nina ujumbe ni kwa ajili ya wanaume. Wanaume wanaovaa suruali. Maana kuna wanawake wanavaa suruali wakijidai ni wanaume. Biblia inasema ya kwamba mwanaume ndiye kichwa cha nyumba, yeye ndiyo kila kitu. Biblia imezungumza katika Waamuzi 4, nilikuwa nafikiria sana kuhusu Waamuzi 4 pale kuhusu Debora. Debora alipoinuka kuamua wana wa Israeli, na alipoamka kuamua wana wa Israeli, alikuwepo mtu mmoja aliitwa Baraka. Debora akampa Baraka nafasi ya kwenda kumuua Sisera. Lakini Baraka akasema, kama wewe usipoenda sisi tunaweza kupigwa. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu wanaume, nimekuja niwape ujumbe wenu, mmesahau majukumu yenu. Mumfuate popote aliko Baraka, mumuulize kwa nini amewaangusha. Maana Debora aliona yeye yuko chini, japokuwa alikuwa ni kiongozi. Akaona acha mkabidhi madaraka, akauane na adui, akauane na Sisera. Lakini Baraka kwa uoga wake akamwambia Debora, wewe ndio uende. Hapo ndio uharibifu wa mwanaume ulianza kuangukia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanaume, wanawake wamekaa juu ya vichwa vyenu kwa sababu mmesahau nafasi zenu. Mwanaume akikaa katika nafasi yake, mwanamke ataogopa, mwanamke atamheshimu. Lakini mwanaume asipokaa katika nafasi yake, nani amuogope? Hata watoto wenyewe hawatamuogopa. Mtabaki kusema wamama wana nguvu ya kushawishi watoto, lakini wanaume wamesahau nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume warudi katika nafasi zao, maana Yesu au Mungu hakuanza kumuumba mwanamke. Mungu alianza kumuumba mwanaume, na mwanaume ndiye aliambiwa katawale, amtawale na mwanamke, nawe na akili ya kuishi naye. Lakini mwanamume amekosa akili ya kuishi na mwanamke, ndiposa mwanamke amekuwa na akili zaidi ya mwanamume. Mwanaume, rudi katika ujumbe wako wa mwanzo. Umekosea njia. Wanaume warudi sehemu zao. Mwanaume ukatae kulelewa. Wanaume sasa hivi hawataki hata kujishughulisha. Akiona mwanamke ameingia kwenye vikoba anafurahia, anakula, anakunywa, anavalishwa. Hiyo hela unajua inatoka wapi? Haujui inatoka wapi. Labda si kikoba, wewe unajua kikoba, lakini kumbe imetoka kwa mpango wa kando. Unakula fedha ya mwenzako. Wanawake wamekuwa na akili kwa sababu ya ule joka aliyewapa ile tunda. Na wanaume Wanashindwa kuelewa hilo. Ikiwa wewe ni mwanaume uliooa, rudi katika jinsi ulivyoumbwa. Rudi ukafanye kazi kwa jasho. Kazi ya mwanamke ni kuzaa kwa uchungu, na kazi ya mwanaume ni kuleta vyakula kwa jasho. Lakini saa hii wanawake ndo wanatafuta kwa jasho, wanaleta ndani. Ndio maana hawaheshimu wanaume. Enyi wanawake, waheshimuni waume zenu, hata kama hana kitu chochote bado ni kichwa. Tumegeuza maandiko, tumegeuza Biblia. Neno la Mungu linasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu, nanyi wanawake muwatii waume zenu. Lakini wanawake hawatii wala wanaume hawawapendi. Ndiposa ndoa nyingi zinaharibika. Leo nazungumza na wanaume warudi katika nafasi zao, maana wameacha nafasi zao na wanawake ndio maana wanawatawala. Wanaume wengine wanapigwa na wanawake na wananyamaza kimya. Wengine wanarushiwa mifuko nje waondoke, na wakati mwanaume ndo amejenga nyumba. Enyi wamama, acheni hiyo tabia, mtasababisha watoto wenu waishi kwa laana. Mungu awabariki.